Tumekuwekea story kumuhusu HARMONIZE akielezea jinsi ambavyo yeye na wanasheria wake watachukua hatua kwa wale wote ambao wamehusika kusambaza video ambazo zinasemekana ni za kwake, na miongoni mwa watu ambao wametajwa katika sakata hilo ni RayVanny. RayVanny ni miongoni mwa watu ambao wamehusishwa vile vile kuhusika kwenye tukio hilo, na baada ya HARMONIZE kuposti taarifa hiyo kwa umma, RayVanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ambacho amekifanya ni kuposti tu picha zake, alafu akaandika only one hashtag Chui. Unaona, yeye ameandika tu hivyo. Sasa nikawa napitia maoni ya watu, kwa sababu hii ameiposti baada tu ya HARMONIZE kutoa taarifa kwa umma, na RayVanny alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wametajwa kuhusishwa katika kesi hiyo. Ngoja nikusomee baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho amekipost RayVanny. Wao wanazungumza nini? Huyu hapa amemwambia una kesi, alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine ameandika usiogope kupigana na adui. Huyu ameandika Konde Gang tumeshinda hii vita, kama unaamini gonga like. Mwingine ameandika akamwambia oya, unaitwa Central, Tembo kashaenda kuwashtaki muone vinywele vyake kama mwanasesele. Huyu ameandika na kumuita, ameandika mzee wa connection, alafu akacheka. Huyu akaandika hujapokea barua ya mwanasheria wewe, anamuuliza RayVanny. Huyu akaandika vipi, mbona umepoa? Jennifer akaandika utabaki kuwa juu, akamwekea emoji za fire. Chui mkalisha tembo ameandika mikono salama. Gerard akaandika unataka kulea wakati unalelewa, alafu akaweka emoji za kucheka tu. Huyu kaandika chinga kakuweza bro. Michambo original ameandika I love you daddy, unahitajika mahakamani huko. Shu kamwambia umeambiwa unapelekwa jela na hautaiona akaunti yako tena, alafu kama vile akawa anaweka emoji za kulia. Huyu amwambia unafungwa, alafu akacheka. Leopard akamwambia kaka una kesi ya kujibu huku. Omari kamwambia nasikia umeshtakiwa. Queen William kamwambia piga kazi majungu weka pembeni. Alafu Samueli akaandika oya mwanangu Chui, nasikia tembo akachemka kakimbilia wanasheria. Alafu Mwadu akamuuliza RayVanny kwani faini ya kesi ya kosa la mtandao shingapi? Alafu akamtagi Chui. Kwa hiyo watu kama ninavyokusomea hapa wengi wanamwambia nasikia umeshtakiwa huko kwamba unaitwa Central na vitu kama hivyo. Ni kile ambacho pengine HARMONIZE amekipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kupitia kwenye maoni kwenye posti hii ya RayVanny, wengi wanamuulizia kuhusu yeye kushtakiwa na HARMONIZE, na wengi wakimwambia kwamba anahitajika Central, kuna kesi ya kujibu. Acha nikuachie wewe uniambie katika hili una mtazamo gani, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.